So hi guys, welcome back again to the Original East Media. My name is Kawi, and if it's your first time to be here, please do subscribe and don't forget to put on your notification bell ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. So guys, today I'm going back to Kenya. Yeah, yes, you have been telling me I should go back to Kenya. So today I decided to go back to Kenya. Ila spiritually, of course. So there's this story that has been trending so much in Kenya. Na kama kawaida yangu, me, I usually wait people to talk, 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 talk. Wakishamaliza, ndo na mimi natoa maoni yangu. And now I have to give my 2 cents of opinion or what I think. Not exactly what I think. I'm actually going to talk. Whether it's right or wrong, I'm going to say whatever I want anyways. So there's this guy, they call him Samidoh. Sijui kama naitamka vizuri. Hey, the guy is a Mugithi singer. And he's also a policeman. He can arrest you. So this dude has actually been, the story is even so long. The story is so long. It has been a drama. Yani imekuwa ni drama. Nakwambia drama. Because when Kenyans do something, they do it. When we do something, we do it with a lot of passion. So anyway, let me first of all tell you guys whatever happened. So this guy, I think he has been in music like for 3 to 4 years, and he has been doing very, very well. Because he sings normally anaimba kwa Kikuyu, he sings in Kikuyu. So, but even people who don't understand Kikuyu, trust me, they sing songs to his songs. They rhyme with his songs. Hey. Nakwambia, these are, I like listening to his music. In fact, the same way I like listening to Kamba music. But the funniest thing is that I've never seen any Kamba music that ime trend like songs from this guy. So anyway, nikiendelea kuambia hiyo story, lazima nikuwe na sip kidogo ka wine kangu. Actually, it's not wine. I don't drink wine. Ni Sekt. Prosecco. So, and I only drink sweet, sweet, because I'm also sweet. Sukari. Anyway, guys, back to the story. So this guy is married to his high school girlfriend. They have been married, I don't know for how long, for so long. They have 2 children.
Unasikianga nikisema sinanga ex, lakini ni vizuri pia kuwa na experience kidogo ni poa.
Ni poa, lakini hukuwa na experience.
Mimi sikupatana na hiyo experience.
Kwani uko disappointed? Kwani ulikuwa unataka kuwa na ex kadhaa?
Hapana.
So nyinyi mmejua tu nyinyi kwa nyinyi peke yenu?
Hapana. Yes.
Eh.
What?
Mm.
Ah, okay, that is, but it's good. Ni vizuri ujui nini kuko nje, mnajuana tu peke yenu.
Maisha inaendelea.
Maisha inaendelea.
Anakuwa cartoon kivyake.
Cartoon. Yeye anakuchekesha.
Yeah. Anakuanga hivyo. Mhm. Alafu he's loving, caring.
Hiyo tu. Oh.
Yeah.
Ni kama ulikuwa tu kuna nervous atasema nini?
Nilikuwa naona Okay.
Unaona like sasa huyu atasema nini?
Na sijawahi ambiwa hivyo mbona.
Hujaiambiwa hivyo?
Ulikuwa unangoja TV.
Ehe.
Okay.
Sasa na wewe Samidoh, what did you like about her?
Nimelelewa bila sister. So hata kuapproach msichana ilikuwa kuapproach hata msichana nimsalimie ilikuwanga shida.
Issue.
Lakini sasa yeye venye nilimsalimia ni kama pia yeye alikuwa anataka
Amekunote mahali.
So ikakuwa ni kama iko easy sana kwangu pia. Na ni msichana mzuri. Ni msichana ni yes.
Msichana mzuri. Na what kind of a mom? Yani mama pia a good mom.
But walitoka mbali wakati this dude had nothing. Yeah. But so this guy has decided to cheat. And my advice to you guys, to men, my advice to men, if you decide to go and cheat on your wife, use condom so that you don't leave DNA somewhere hanging. Hey, use condom. But anyway, Story is, huyu mkaka aliamua kuenda cheat on his wife. Yeah? Na akaamua hatatumia condom. He decided to take the Chibude way. Akaamua kuwa the second Diamond. Hey. Ila Diamond wa Mugithi, unasikia? So he decided to go chop things without condom. What happens when you chop things without condom? Especially with these nyakunyakus, these side chicks. In fact, the thing is, hey, kitu cha kwanza nataka muelewe vizuri. Side chicks wa siku hizi, yani wamekauka kama kifo. Wang'ang'anizi. Ma side chick, na especially ma side chick wa siku hizi, usifikirie ni 20s, eh? Ma side chick, most of them wako kwa 28, 29, 27, 20, 28, 29, washakuwa ostrich, side ostrich, lakini ni wang'ang'anizi. So, what happened? Happened the same way of Chibude. Eh? This guy went cheated on the wife. Without, yani akacheat makavu makavu. So when you cheat makavu makavu, what happens? Pregnant. Side chick siku hizi wananasa wakinasa. Eh, ni ile decide. As long as you have some small, small fame. Hey. Ujauzito unanaswa. So, side chick mimba vo. Side chick don't give birth to a bouncing baby boy. I can't really tell what happened in between until the side chick gives birth. I believe the wife knew that the husband was nyakunyaku somewhere, had a nyakunyaku somewhere, eh? But she was comfortable, I think, as long as she's the wife, she was comfortable, I assume. But then ikafika mahali kama venye unaona hapo kwenye video, eh? Baba mtu akapostiwa na nyakunyaku ana babysit. Nyakunyaku anamuita baby. Hey, problem don't start. Manake nyakunyaku wa siku hizi, yani side ostrich, eh? Sio side chick. Wanajisikia, yani, I don't know where they get the courage. They have so much courage. And in fact, they think they are the most beautiful women, eh? You don't know that a man can sleep with you, can be cheating on the wife, not because he wants to leave the wife, but just because he wants to change the atmosphere. Not because he wants to leave the wife. Oh. So, but when nyakunyaku see the men cheating with them, wanafikiria, "I'm the most beautiful. I have the most sweetest pussy." No, stupid. It's just anabadilisha hali ya hewa, hatarudi mahali he belongs. That is the fact. A man can cheat on the wife not because they want to leave the wife. Hey, just because he want to, he has been eating nyama choma, now he wants to eat matumbo and here test the ajikumbushe matumbo ina taste aje. Ah. Hey, the nyakunyakus, don't think if you go to sleep with people's husband, the wives are going to leave their husbands for you. You're just hurting yourself. So anyway, the thing is, what I want to tell you guys is that when Kenyans do something, we do it with a lot of passion, a lot of confidence. Do you understand? Hey, that's why Samidoh had to go cheat on the wife and still leave some evidence. You understand? And that evidence had to be a baby boy. Eh? A bouncing baby boy. Had to be mzima mzima DNA, yani akajitoa DNA kabisa, akaacha kabisa. Yani ndo wale forensic hata wakikuja wakitaka kuinvestigate wapate evidence mzima mzima, hakuna kushinda kuanyaanya hapa na pale there. So Samidoh ameenda kubabysit huko. Sijui ndio ameenda kubond kama venye Karen, huyu side chick anaitwa Karen, bibi anaitwa Edith, I think. Edith.
So huyu Karen kama alivyosema ilikuwa ni baba na bond na mtoto. Hey. Na huyu Karen nikwambie amekauka kama kifo, eh? Ametupa vijembe. Maanake the minute he posted this video of this guy bonding with a child like she was claiming, Wakenya, they finished her on the comment section. Walimchamba. Hey. Na nikwambie kichambo cha Wakenya huwa ni cha wasomi. Wanakuchamba bila matusi, lakini wanakuchamba. Hey. Bila matusi, lakini wanakuchamba hadi unasikia venye inakukata. So this Karen had to go to her status, akaanza kupost stories hapo akisema a child bonding with the dad. So kama alikuwa na bond with the dad, why did you have to post to people? And you know that he's married. You know that he's married with two children, two children, eh? A boy and a girl. So if you know that the guy is your side, you are just, if you know you yourself as just nyaku nyaku, the guy is married, why did you come all the way to come and post for people? Why? Why you didn't let your son to bond with the father privately? The same way he took you privately. Eh? Why did you have to come? Ukuje tu Karen. Hey. Si akachagua jina Karen kama wale makaren wa huku kwa internet wa kutroll watu. Okay. Cheers guys. In fact, I tend to think like at the beginning huyu Samidoh he didn't hakutaka kuclaim huyu Karen na huyu mtoto. So at the end of the day I think akaamua huyu ni mtoto wangu, so I have to claim the child. Yeah. Like huyu Karen alikuwa anaelezea pia, amefanyiwa interview, anasema like alikuwa anataka huyu Samidoh akubali mtoto. Yani he should claim the child. Like kukubali mtoto ni ile kukuja public, huyu ni mtoto wangu. Hey, watu hivi hiyo, what is important there? Kwani si anaweza take care of the child without even coming to public and say this is my child? But anyway, you know, maside chick wa siku hizi moto wa kuotea mbali. Sasa bwana, wakati huyu kaka huyu Samidoh alienda kubond na mtoto, huyu Karen na kierere chake kama mkojo wa asubuhi akapost kumuumiza mke mkubwa, yani kumuumiza mke wa, sio mke mkubwa actually, mke, maana yeye ni side chick, she's no married, so yeye ni side chick. So akapost kumuumiza mke wa huyu kaka. And wakati watu walimtroll huko kwa comment section, akakuja akaanza kupost hizi vitu zote. Let me read for you what she was saying. Very sick lady actually, if you ask me. This is what the side chick, Karen, the side chick, had to write. Akaandika, dua la kuku halimpati mwewe, sio mimi ni wahenga. Alafu akaweka smile ya kucheka. Akaendelea kwa kusema, a bunch of extremely bitter women frothing at the mouth when they see a child bonding with their dad. Sasa nyinyi. Alafu akaweka ile kitu. Okay. I will never stop posting my family. I have nothing to hide in my life now. Unaelewa? Akaandika now. Sababu baba mtu amekuja amejitokeza na mtoto na mwanae. Kama chungu tema immediately and without further ado. Yaani maside chick wa siku hizi ogopa. So huyu msichana ama huyu mwanamke, hivyo vijembe vyote alikuwa anatupa wakati watu walimtroll kwamba yeye ni wicked, yeye ni mbaya, how can she come to post a married man? Hata kama yeye ndiye amemzalisha, that is not right, is humiliating. And this is what she had to say. So I'm still going to continue the story because the story is long. Basi mpenzi mbunge, usisahau kusubscribe, kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi. Na usisahau kucomment, kulike na hata kushare. Na basi tukutaneni on the second part.